Kunywa na damu mbichi ambayo ya ajabu ajabu kule sehemu kule Iringa, kumbuka na yenyewe nishafanyaje, nishakunywa.
Nishakunywa.
Kwa hiyo mimi naielewa kwamba yani nikivyofikisha tu hapa nikaona hii sio divai wala nini.
Yaani hapa hakuna ukanisa wowote.
Hapa hamna kanisa lote hapa, hapa kuna kitu kinatokea ambacho hakieleweki. Ushaelewa sasa eh?
Mhm.
Sasa mimi nikaona mimi nikizingua hapa na kati watu wote waliisha kunywa na mimi ndo nimekuja pale na mashida yangu hapa, itakuwepo nimeharibu swala. Kweli na mimi ile klasi nikafanyaje? Nikanywa papu, nikafuta, nikampa mtu mwingine kama vile ambavyo wanavyofanya kanisani.
Mhm.
Nikampa mtu mwingine. Nilipompa mtu mwingine kama dakika 3 hivi Aziza ikaanza kumchefua. Zina ile hali yake. Yaani hazikupita dakika 5 akaanza kuhangaika, anajisikia kutapika. Kahangaika, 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 kahangaika. Sasa mimi ninaposikia mtu anahangaika hangaika anajigoagoa, nikajua lazima atakuwa ni yeye. Kwa sababu hata vitu tu vya kula vya kawaida alikuwa anajitapikisha tapikisha.
Mhm. Mhm.
Kweli katapika vibaya vibaya, wakamnyanyua pale wakamtoa. Wale watu ambao wanaita watumishi sasa wakawa wamemtoa.
Mhm.
Hata tulivyokunywa ile damu ni kama sijui na kilevi, sijui ndo divai ile, yani mimi sikumbuki, yani ile haiwezi ikawa divai kwa sababu mimi divai naijua, lazima ile ni damu. Sasa mimi sielewi kama ilikuwa imetiwa konyagi ama imetiwa madawa ya kulevya, sielewi. Mimi nikawa naanza kusikia kwa mbali, alafu naanza kupata yani ile hali ya kwamba object zina focus, kitu akija akiwi clear.
Mhm. Mhm.
Si bado tuko tumepewa kile kitabu tunaendelea kusoma baada ya kupewa kile kinywaji. Hasa pale kwenye maandishi akawa anaanza kupandiana pandiana. Sasa kumbuka mimi pombe kama nilivyokuambia, pombe na kunywa, dalili ya ulevi naijua kwamba mimi hapa nalewa.
Mhm.
Sasa nikawa najiuliza kitu, tumefanyiwa nini? Tumefanyiwa nini? Nikashangaa mtu wa pembeni pika dondoka. Sasa nikajua hapa tumewekewa kilevi. Tulipoteza fahamu.
Wote.
Tulipoteza fahamu, fahamu, fahamu.
Aise.
Hapo sikumbuki sisi kilitokea kitu gani. Sasa tulivyokuja kupata fahamu tuko pale pale, lakini mimi nikawa na maumivu kwenye mbavu. Yaani nasikia maumivu kwenye mbavu kama maumivu fulani hivi ya kuwashawasha hivi. Yaani anawashawasha kiasi kwamba ule uvumilivu wa kutokujikuna huna. Ushaikuwepo na kitu kama hicho eh?
Yaani lazima utajikuna tu.
Yaani hata ukijikaza vipi ile sehemu inakereketa. Umeona? Sasa nikawa napakuna kuna kwa kujiibaiba. Sasa unajua uwezo ukajikuna hadharani watu wanakuona. Basi nikawa najiibaiba. Sasa nilipokuwa najiibaiba na kuna pale sehemu sasa nilikuwa natumia hivi kiwiko cha mkono najikunia kunia hivi. Sasa nilipokuja kuangalia kwenye ule mkono nilipokuwa najikunia kunia pameloa.
Mhm.
Na hata nasikia maumivu, si nikaona kabisa nishike na kiganja, nijue kushika na kiganja kurudisha hivi naona damu.
Yaani kama umejeruhiwa.
Kama nimejeruhiwa hivi kwenye sehemu ya mbavu, ubavu huu wa kushoto.
Mhm.
Nikasema kwani imekuwepo vipi? Lakini nikigusagusa hivi hapabonyeki, asikwambe tu useme nimetobolewa na kitu, kitu kimenitoboa sehemu pakubwa hamna. Ila kwa sababu ya ile nguo nilokuwa nimevaa na yani ile nguo nilokuwa nimevaa mwanzo ile kabla ya kuwekewa ile nguo lao lile ni nguo nyepesi, labda ndio maana yani kuna labda nimedondoka vibaya, nimechunika.
Mhm.
Tulivyoamka, tulivyopata pale fahamu, tumekaa sasa kukawa kuna kifungu kingine ambacho kinaongea mambo ambayo hayaeleweki, ambacho kinafata baada ya ile damu. Umeona?
Vyote hivyo vipo kwenye hivyo vitabu.
Hicho kifungu Vifungu viko vitatu, tumesoma kimoja kikapita sakramenti, tukasoma kingine hata kikuisha ndo tukalewa. Tulipopata fahamu ndo kuna kama mistari miwili hivi ya kusoma, na hiyo mistari ina hivyo inasema na kwa agano hili nikishindwa kufanya kwa damu basi nifikiwe na upanga.
Mhm.
Sasa mimi nilifanikiwa kupasoma kabla ya kuambiwa tupasome, si kile kitabu nimekishika. Kwa hiyo nikaanza kuona yale maneno kabla mtu kusoma hujafanyaje, haujafika.
Mhm.
Sijui nitakuwa mtiifu na nikishindwa kufanya kwa damu basi upanga utafanyaje? Unifike.
Yaani wewe ukishindwa kutoa hiyo damu manake wewe utapigwa wewe kwa upanga.
Eti, yaani kuna maneno fulani hivi ambayo mimi siyakumbuki vizuri, lakini alikuwa ya Kiingereza, lakini tafsiri yake kwa haraka haraka kwamba nitakaposhindwa kutekeleza na kufanya kwa damu basi upanga wenye makali unifike kwenye shingo langu.
Mhm.
Hapo nikasema ngoja nimsikilizie huyo mtu hivi atasema tupasome.
Akaanza tena yeye akaanza kusoma yale maneno ya juu. Sasa sisi tunatakiwa tupokee. Yaani ni kama mnasoma kitu hivi kama biolojia hivi. Ushanielewa eh? Basi ilipofika pale alivyosoma sikajua kinachofuata, sisi tunapokea. Mimi sikusoma kile kieneo. Umeona mimi sikufanyaje, sikukisoma. Alafu pale mbele tena kila mtu ana kikombe kingine tena. Umenielewa? Sijui pana kile kikombe kilipita kimoja kwa wote. Lakini tulipopata fahamu kila mtu alikuwa na kijikombe chake mbele, kile kikombe cha kukomunishia kanisani kabisa, kile kikombe kile.
Mambo ya komunio.
Kila mtu anaacha, alafu mondani kuna tena kakinywaji ambako mimi sijakajua ni kakitu gani. Alafu akasema tushike kile kikombe kwenye mkono huu na kile kitabu mkono huu. Ukimaliza kile kifungu unakunywa kile kidude. Mimi yale maneno sikuyasoma. Sikuyasoma kabisa. Sasa amesoma amefika mwisho, watu wanataka kunywa, yule mtu akasema acheni. Akaja paka pale miguuni kwangu mie. Akaniambia hujasoma hicho kitu kilichoandikwa hapo. Kumbuka tupo watu 38, watu wamesoma kwa pamoja. Lakini yule mtu alijua kabisa huyu sauti yake hajaongea.
Aisee, maajabu.
Yaani akaja kabisa huyu mtu sauti yake mimi sijafanyaje, sijaisikia. Akaja paka pale mbele akaniambia read that verse. Mimi najiuliza mtu kajuaje, na nikajua hawa watu ni wachawi, yaani ni wachawi Pro Max.
Wako extra.
Yaani sio watu wa kawaida kama ninavyotaka kuleta leta mambo ya ajabu ajabu najaribu kufikiria. Yaani mimi si nilishaona kwamba kumbe unaweza ukaambiwa kitu alafu kaja kukuta umeingia kwenye maagano ambayo huyawezi. Na mambo ya kusoma soma haya ndio yanatuingizaga sisi kwenye maagano. Haya mambo ya kuapia haya ndio yanatuingiza sisi kwenye sehemu mbaya. Akanishikilia pale akaniambia soma. Mie nikanyamaza, akasema mara ya pili soma. Yule mtumishi alikuja na panga. Ninavyokuambia mimi naliita panga kwa sababu sijui namna ya kuliita, lakini ni refu. So panga kama la wa Korea, sijui mapanga wa Korea. Hapana, yani ni panga refu.
Sio mapanga ya kukatia kuni.
Alafu sasa hiyo panga liloleta, unaona zile fimbo za kutembelea wazee zile? Wanatembea wakina Pacho Mwamba, kama uishi kuonaga mafimbo fulani hivyo wanaigizia hata wa Nigeria.
Mafimbo fulani ya kifalme.
Ile fimbo unakuta kwa juu na kama ukimkono hivi. Lakini ile fimbo ukiivuta ndani panakuaga pana panga jembamba refu.
Mafimbo fulani ya kipedeje hivi ya kifalme.
Ehe, unakutaga ndani yale mafimbo yana upanga. Kwa hiyo yule mtumishi akaleta kile kidude kama kile, mimi nikajua akamletea yule mtu aegemee, kwa sababu aliniambia mara tatu soma kwenye hiyo verse, mimi sikusoma. Ndio mtumishi akaleta hilo dude, alivyolivuta hivi mimi nikaona ni upanga, na pale palionyesha kwenye yale maneno paka panasema nitakaposhindwa kwa damu basi upanga unifike kwenye nini? Kwenye koo langu. Nikaona hawa watu wako serious, mimi nitakuja niuliwe. Watu wengine watu walishasoma sema wananiangalia mie sasa kwa sababu sana ngoja wanywe kile kidude, muda wa kunywa umewadia.
Yaani wewe ulikuwa unataka kuleta janja janja.
Mimi nataka kuleta janja janja. Mie tena nikafanyaje? Mie tena ikabidi nisome pale ile verse ti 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 ti, nisome, nimalize, nitulie.
Kishingo upande.
Kishingo upande, roho ngumu. Nilipomaliza sasa, nilipokuja kushika na kile kinywaji, akasema watu washike vinywaji vyao, ile kufanya tena hivi ni damu. Walipomaliza pale kila mtu nakwambia, tukaambiwa sasa tumeshamaliza twende kwenye dina. Kwa muda umeshaenda kama ndo nafika saa 6. Twende kwenye dina. Tukatoka pale sasa kwenye dina sasa tukakuta ile baba alikuwa anaendesha ule mtindo paroko alikuwa anaendesha ile ibada. Pembeni yake mtu ambaye anapiga naye story rafiki yake wa karibu ndio ule Mkomoro. Alafu sisi tumetenganisha, tupo kama kwenye meza yetu kule tunapata chakula. Umeona? Tulipotoka pale sasa akawa ananiita mimi kuniongelesha. Sasa ndio kama hivyo ninavyokuambia Kiingereza bwana kisikie tu kwa mbongo mwenzi, lakini kwa mzungu kama yule unakuwa kumuelewa umuelewi. Sasa alivyoniita sasa mimi ndo namkaribia kwenye uso. Namwangalia akaniambia kwani wewe kwa nini ulikuwa hutaki kusoma ile sehemu? Nikamwambia hapana. Sasa akaniambia sasa kwanza sasa hivi upo chini ya utawala wa mtu mwingine, sisi ndio kila kitu sasa kwako. Basi mimi nikarudi pale kuendelea kukula na wenzangu, tukaondoka. Tukaondoka tukawa tunapita pita tunapiga piga story huku na kule, watu wanaongea ongea. Sasa mimi nikawa naongea na Aziza peke yetu. Mimi nikawa namuuliza Aziza, mbona tena kama pale ni kipengele kingine sisi tulichukua agano vile? Kwani yale na yale maneno uliyaelewa wewe, kwa nini tuseme vile?
Aziza.
Namwambia sasa kwamba familia bwana, itapokuwa hivyo kwamba mimi nasikia kichefuchefu, nataka nikalale, tumbo langu nimekaa muda mrefu, tumbo linaniuma. Nimekalishwa chini muda mrefu, mimi tumbo limeniuma, nimechoka.
Amechoka.
Hayo mambo tutajadili kesho, lakini mimi nashangaa kile kitu bado kipo kichwani.